Nao yakijiri naye Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi wametia saini makubaliano ya amani jijini Washington DC, Marekani. Mkataba huo ukitarajiwa kusitisha mapigano katika eneo la Congo Mashariki ambapo mamilioni ya watu wameuawa. Wakizungumza baada ya hafla hiyo ya kihistoria, marais hao wawili waliahidi kutekeleza mkataba huo wa kudumisha amani. Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Kenya William Ruto walishuhudia kutiwa sahihi kwa makubaliano hayo ambayo wamesema yataleta utulivu Afrika Mashariki. Mkataba huo unanuia kusitisha vita, kuondoa silaha kwenye mikono ya wapiganaji wa M23 na kurejesha nyumbani wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao walifurushwa makwao.
There will be ups and downs on the road ahead. There is no doubt about it. Rwanda, I know, will not be found wanting. I can assure you of that.
The Washington agreements are not yet another document. These represent a turning point. They bring together under a coherent architecture a declaration of principles.
They've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does.
We will spare no effort to ensure this agreement is fully realized, mobilizing every resource and partner to secure peace and unlock the region's immense economic promise.